Haleluya. Mungu wetu ni wa mzuri sana. Ya Mungu wetu ni wa mzuri. Mungu ambaye tunaabudu ni wa mzuri. Tunashukuru kwa kwaya. Mungu awabariki na Mungu azidishe tena. Munaona ingali mara kwanza yetu tunatumikisha ma instrument. Ni mara kwanza tunatumikisha ma instrument, bado tungali tunasumbuka sumbuka, lakini vitakuya tu pole pole tu. Pole pole ya mngali mnaviona hivi hii wiki, apres wiki mbili wiki tatu mtaona gisi bata pick up. Ndio maana mtuchukulie, mtuone gisi tunavyofanya fanya pale, mnachukua mtuchukulie tu. Ndio tungali bado tunajifunza ma instrument, tungali tunajifunza, na nina imani ya kwamba Mungu atatupatia ba instrumentari bazuri, na Mungu atafufua mwaba hapa benye bako hapa batapiga ma instrument mzuri sana. Ndio maana mnapoona tu mnatuchukulia, mwana nisamehe mimi kupalia kusamewa waimbaji, mwana nisamehe mimi. Amen. Ya. Na tunafika kipindi chetu cha mzuri. Kipindi chetu cha mzuri tuko natembea, we are on time. We are really on, we are working, we are working with the time. Nitawasi kama vile desturi yetu, na kwa kuheshimu neno la Bwana, kwa kuliheshimu neno la Bwana. Hatuwezi kumheshimu mwanadamu, lakini tunaheshimu neno la Bwana ambalo liko ndani ya mwanadamu. Ndio maana huwa nawasi tusimame kanisa nzima kwa kuheshimu neno la Bwana lenye Mungu alitia ndani ya mtumishi wake. Nitasi kanisa nzima tusimame ili tumkaribishe mhubiri wetu wa leo. Nitasi kanisa nzima tusimame kwa kuheshimu neno la Bwana. Hii itakuwa ni kitu kizuri sana. Tuzoee hii mazoezi. Tuzoee mazoezi juu ya kuheshimu tu neno la Bwana. Tuwe tunasimama ili tumkaribishe mhubiri. Tunamkaribisha, karibu sana mhubiri, karibu baba, karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Naweza kukaa. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumefika hapa kumwabudu Bwana Yesu Kristo kweli. Nasema asante mchungaji wetu kwa kuliheshimu neno la Mungu. Ningependa kujua, sababu najua tulikuwa na Biblia za Kiswahili hapa. Nataka kujua wangapi wameleta Biblia leo. Wameleta Biblia? Wachache tu. Mchungaji, naomba ya kwamba uendelee kuuza Biblia za Kiswahili. Kujua ya kwamba kweli njia moja ya kuheshimu neno la Mungu ni kusoma kila siku na kuleta kanisani. Pengine umekuwa na Biblia kwenye simu, ni sawa tu ikiwa utasoma kwenye simu yako, soma neno la Mungu tu. Lakini tumebarikiwa kweli kuona ya kwamba huduma moja hapa Springfield imekuwa na Biblia ya Kiswahili. Walitengeneza kwa ajili ya watu wa Afrika, lakini makao yao ni hapa hapo tu, hapo katika Springfield. Kwa hiyo Biblia zinapatikana. Tutamshukuru Mungu, na tena bei sio ghali sana. Kwa hiyo jitahidi kununua Biblia na kusoma neno la Mungu. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, na kweli ni katika hali ya unyenyekevu ninasimama hapa leo kama mwalimu wa Bwana Yesu Kristo na neno lake. Ningependa kujua wangapi wale wanakumbuka Ujumbe wa mchungaji wa wiki iliyopita? Alihubiri nini? Sitaleta aibu. Lakini tutahitaji mara kwa mara, labda tutahitaji kuandika, lakini mimi nitakumbuka. Neno la Mungu lilinigusa kweli jana, juzi. Alituambia kwamba twaweze kuwekwa uhuru kwa sababu sisi zote ni watumwa. Sisi zote ni watumwa. Kwa hiyo leo nimeomba, au hata wiki hii niliomba Mungu uniongoze. Niliuliza Roho Mtakatifu kuniongoze na nitafuata ujumbe wa mchungaji. Jina la ujumbe wangu leo ni hili: huru kweli kweli. Napenda Kiswahili cha Tanzania, wanapotaka kukaza kitu wanasema kweli kweli, kweli kweli. Na leo nataka kusema habari za neno la Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia na mstari wa 31 mpaka 36. John, if you want to say it in the numbers, you can change it as long as everybody understands. Yohana Mtakatifu, ikiwa umekuwa na Biblia ya zamani kama mimi, ya Biblia ya Kiswahili, ni ukurasa wa 1056, hata kufuatana na mpango wa Biblia. Nataka kusoma masomo ya maana sana. Ningependa kuomba leo nisikilize katika mafundisho ya jino hili, huru kweli kweli. Tutasoma hapa Yohana tena mlango au sura, tunatumia maneno mawili, sura ni Kiswahili cha zamani, ya 8 kuanzia na mstari wa 31 tunasoma. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu nini? Kweli kweli. Mtakuwa wanafunzi wangu. Nitaweka mkazo kweli kweli. 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Niseme tena, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Sikilize, Yesu akasemaje? Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini, amini. Tena anataka kuweka mkazo, amini, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Niseme tena, amini, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtakuwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akikuweka huru, mtakuwa huru nini? Kweli kweli. Ningependa kujua leo, wangapi wanataka kuwekwa huru kweli kweli?
Sikiliza, unataka uhuru kweli kweli? Haya, ni Yesu tu. Ndio tutaomba. Bwana Yesu Kristo, tusaidie kufahamu leo habari za kuwekwa huru kweli kweli. Na tunasoma hapa ya kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa, anahitaji kuwekwa huru. Na leo huru inapatikana kwako, ni kwako tu, hakuna mwingine. Mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo leo Bwana utufundishe sisi zote tunataka kuishi katika uhuru wa Bwana Yesu Kristo. Utupake na mafuta ya Roho Mtakatifu sisi zote, yule ambaye atasema na wote ambao watasikia neno la Mungu, ili tuwaweze kusikia. Bwana unasema amini, amini leo kuhusu ukweli, uhuru wa kweli, na utatubariki katika maneno haya yote. Amen. Kufuatana na mpango wangu kama Mungu alivyoniongoza, nimekuwa na mambo mawili tu leo. Mambo mawili ni rahisi kukumbuka. Jambo la kwanza nataka kusema habari za habari mbaya. Habari mbaya. Kumbuka, Biblia inatuambia habari mbaya. Ndipo jambo la pili ni habari njema. Tutasema jambo la kwanza, habari mbaya. Kuna habari mbaya ulimwenguni kweli, na naweza kuweka hata mkazo. Kuna habari mbaya kweli kweli. Ndipo mwishowe tutaona ya kwamba Biblia inatuambia katika Agano la Kale na Agano Jipya ya kwamba kuna habari njema. Kwa hiyo kwanza tufikirie. Nataka kutumia mfano leo. Mimi ni mtu wa historia. Napenda kusoma historia ya Afrika, ni sababu nilikwenda huko. Tuliishi katika nchi ya Tanzania miaka mingi sana. Nikapata nafasi hata kusoma habari za nchi ya Tanzania na bara la Afrika. Na katika nchi ya Tanzania, ungeenda huko mahali ambapo wakina Meko waliishi, hata waliishi wakati moja katika huduma, Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni ya kwamba mahali pa amani, mahali pa amani. Lakini katika historia ya Tanzania, ukiende kaskazini kidogo utaona mji mwingine unaoitwa Bagamoyo. Bagamoyo. Sema Bagamoyo. Bagamoyo ni habari mbaya kweli, na nikuambia kwa nini. Bila shaka ninyi nyote wote ni wazima hapa, kwa hiyo naweza kusema kweli, utajua habari za biashara ya utumwa, the business of slaves. Wengi sikia tu, ikiwa nitakuambia historia sina nafasi. Nimekuwa na kitabu kimoja kikubwa sana kinachoitwa katika Kiingereza, lakini ni historia ya utumwa, the slave trade. Na kuambia kutoka, unajua, nilifikiri labda nitakuwa bao leo. Mimi siwezi kutumia mashini hiyo vizuri, kwa hiyo niliomba kanisa nipate ubao, lakini nitajitahidi tu kukuambia historia kutoka karne ya 16. Ninaposema karne ni kama a century. From 1500 until 1900, Kutoka ya 16 mpaka 20, mwenye biashara ya utumwa walichukua watu kama zaidi ya mamilioni, sikiliza sasa, mamilioni 15, 15, 15 million or more slaves were taken from Africa between 1500 and 1900. I have the history. Walitoka wapi? Na kuambia watu wa Kongo, wengi walitoka Kongo, wengi walitoka Uganda, wengi walitoka Tanganyika, wengi walitoka Afrika Magharibi, wengi walitoka Sudan. Na mamilioni ilikuwa njia tatu tu. Njia moja kubwa sana ilikuwa kupita Sudan na kwenda kwa nchi za Kiarabu. Nchi nyingine ilikuwa West Africa, Afrika Magharibi. Nimewahi kuona, but I'll tell you today, I've been there with my own eyes. I have seen 2 years ago, I went to, 2 years ago, I went to Dakar, Senegal, and on an island, I took a ship and went to the island where millions of people were sold. Niseme Kiswahili. Nimewahi kuona na macho yangu mahali ambapo waliuza wanadamu, na tena walifanya katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Waliwakamata watu, hasa walipenda wasichana, hasa walipenda wavulana. Walisema ya kwamba wataleta pesa nyingi sana kwa biashara yetu, na wengi waliweka, nilikuwa na mapicture, niliona kwenye computer picture, waliweka minyororo kwenye miguu na kwa mikono, wakawalazimisha watembee siku kwa siku kutoka mahali pengi mpaka walipita njia mpaka wakafika kwenye bahari karibu na Dar es Salaam, na wakaambiwa ya kwamba sasa, wengi walikufa hata njiani, lakini waliambiwa ya kwamba utavuka sasa bahari, utakwenda mahali ambapo paliitwa Zanzibar, utauzwa na wewe utakwenda mahali pengine katika nchi nyingine, utakuwa watumwa kutumika. Na wakaanza kuangalia, wengine wakaona hata minyororo, wengine wakasema ya kwamba tumebwaga moyo, tumebwaga moyo, wameacha, walikamatwa. Kwa hiyo wameacha jamii, wameacha mama na baba, wamewaacha tu kusema ya kwamba hatuna nchi, hatuna tumaini. Na wakaanza kusema ni tumebwaga moyo, hatuna tumaini. Kwa hiyo wakaanza kuweka jina la mahali pale Bagamoyo, na baada ya maana ya kwamba tunacheka kidogo kwa sababu wazungu walikuwa hawawezi kusema bwaga. Bwaga ni kuweka chini, bwaga moyo, lakini kwa sababu hawawezi kutamka bwaga wakasema baga, Bagamoyo. Angalia ramani siku hizi, utaona ya kwamba kuna mahali panapoitwa Bagamoyo, mji mkubwa sasa, kwa sababu walikuwa wamepoteza moyo. Na kuambia hivi leo habari mbaya, kwa sababu wengi waliwekwa kwenye meli wakafika hata Amerika, wakafika hata hapa. Ni sababu hata ungeangalia kwenye kompyuta utaona ya kwamba weusi wa Amerika ni mamilioni, kama 25 million or more live in the United States of America. Na babu zao walikuwa kwenye safari, baada ya kubwaga moyo wakaenda Zanzibar kuuzwa na kutumika vibaya, habari mbaya, na wakasafiri mpaka nchi zingine katika Caribbean na United States of America. Habari mbaya, Habari mbaya kweli kweli. Lakini nahitaji kukuambia kwamba nimekuwa na kitabu kingine. Kitabu kingine kinaniambia kwamba kinaitwa Modern Slavery. I'm going to tell you in English now. Listen to it. Modern slavery. Right now, there are millions of people who are slaves. Now, all of our children are gone, and so I want you to listen to me for a moment. It's called in English, human trafficking. Human trafficking. Maana yake ni ya kwamba wanachukua wasichana hasa na kuwauza na wanawaweka kwenye nyumba, na mambo yake ni mabaya sana, kwa sababu inatakiwa uasherati na uzinzi, na wanauza ili wanaweze kusema ya kwamba hata katika usiku mmoja nitatoa machozi kukuambia kwamba watatumia msichana mmoja mara 10, mara kwa mara katika usiku mmoja. Niliona hata nyumba moja huko India, nimeona moja huko Amsterdam. Wanafanya wazi kusema ya kwamba watauza, tutauza msichana moja. Habari mbaya. Na kuambia hivi leo, shetani anapenda kusema watabwaga moyo kwa mamilioni leo, na hata katika historia wengi wamesema tumebwaga moyo, tumekata tamaa. Njia nyingine kusema ya kwamba hatuna tumaini, hatuna tumaini lolote. Lakini nimekuwa na habari njema leo. Yesu anasema ya kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini anaendelea kusema ya kwamba katika mstari wa 36, nimeweka hata alama hapa, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mchungaji tu anasema amen. Mchungaji peke yake tu, hakuna mwingine kusema eh? Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe, kwa sababu nimekuwa na habari njema. Yesu anasema hivi, nitakuweka huru kweli kweli, ikiwa utafika kwangu. Mnaweza kuvunja minyororo, mnaweza kuona ukombozi. I love the word ukombozi. Ukombozi maana yake ni ya kwamba hata yeye Yesu Kristo atalipa bei ya utumwa. Imani yake utakombolewa. Mara kwa mara tunaimba tumekombolewa na damu ya Bwana Yesu Kristo, tumekombolewa na Yesu Kristo. Na hii sababu shetani amesema nimewafunga, nimewafunga. Nitasikiliza. Shetani anasema ya kwamba nitasikiliza, wanasema ya kwamba tumebwaga moyo, lakini Yesu anasema kitu kingine, atasema jipeni moyo, jipeni moyo. Tusome, hebu angalia habari njema, Yohana 16 na Yohana 16 na mstari wa 33. John 16:33. Nimeweka alama. Ninasema hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu, badala ya uchuki, badala ya kuwa mtumwa wa dhambi. Yesu anasema ya kwamba uwe na amani kwangu, amani. Lakini anaendelea kusema ulimwenguni mtapata dhiki, ulimwenguni utasema tumebwaga moyo, ulimwenguni Utakuwa na matatizo, dhiki. Dhiki maana yake ni ya kwamba utateswa. Shetani atakushambulia. Shetani atakuweka. Njia yake shetani ni kuweka chini au kuweka kuwa mtumwa wa dhambi. Lakini Yesu anaendelea kusema, lakini jipeni moyo. Biblia inasema hivi, sio mimi. Sikiliza, Biblia inasema, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya, haleluya. Yesu anasema nimeushinda ulimwengu huu. Hii ni sababu wewe umefika kanisani leo. Umefika leo kwa sababu Yesu anakupenda. Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba nimeushinda ulimwengu huu. Wewe unaweza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo kutoka zile za zamani au mambo ya zamani na mambo ya sasa. Unaweza kuyaweka yote mkononi wa Bwana, kusema Bwana, ninakuja kwako, nataka kuwekwa huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wiki iliyopita nilisimama hapa kukuambia habari za mvulana mmoja ambaye ninajua hapa Springfield, Missouri. Alikuwa akifanya vitu vibaya sana. Alikuwa hata akauza madawa na kutumia na vitu vingi sana vya ulimwengu huu. Lakini tulimwombea, na sasa hata mama yake asubuhi ya leo ameniambia endelea kuomba. Amewekwa huru sasa. Amewekwa huru sasa. Shetani hapendi hivi. Shetani anataka kusema ya kwamba chini wewe, chini wewe, wewe uende chini mpaka utasema Bwana moyo. Yesu anasema jipeni moyo, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu huu. Kwa hiyo ikiwa utaniamini utawekwa huru kweli kweli. Na sisi tunahitaji kuamini tu Yesu. Leo leo tuweze kumwona Yesu Kristo. Yesu Kristo alipotufia msalabani, yeye akasema imekwisha. Nini kimekwisha? Mambo ya ulimwengu huu, safari yako mbaya, matendo yako mabaya yamekwisha. Unaweza kuwekwa huru kweli kweli ikiwa utaniamini. Kwa damu ya Yesu Kristo utasafishwa, unaweza kutakaswa, unaweza kuwa safi katika hali ya Mungu kwa kupitia damu ya Bwana Yesu Kristo. Anazo zote kwa ajili yako. Leo leo. Kwa hiyo nitamaliza kwa kusema ni rahisi kuona, ni rahisi, lakini hata wengine walikuwa mapofu. Unajua, niliposoma kitabu cha Yohana sura ya 8, Yesu alikuwa akiongea na watu wa dini, walikuwa Wayahudi, tena walikuwa na Sanhedrin na viongozi wa dini. Lakini Yesu akasema, wewe ni mtumwa kwa sababu umefanya dhambi, hujasafishwa moyoni mwako. Na kuambia hivi ndugu zangu, mimi si mhukumu, mimi sio judge, I'm not the one to judge. Ni Yesu Kristo. Lakini nakuambia hivi, Yesu Kristo tu anasema ikiwa utanifuata utaacha dhambi, utatakaswa, utasafishwa, utaniacha, utanifuata, utaziacha dhambi na utanifuata na moyo yako yote katika jina la Yesu Kristo.
Unajua, habari mbaya ni ya kwamba wengi, wengi, nisikilize, wengi ulimwenguni wamekuwa na dini, dini, dini maana yako religion, religion. Lakini Yesu anasema ya kwamba hii hata ikiwa umekuwa na dini unaweza kuwa mtumwa. Wewe unaweza kuwa mtumwa. Yesu anasema lakini ukinifuata utawekwa huru kweli kweli. And so we preach that Jesus Christ can set us free. He sets us free. Anatuweka huru kweli kweli. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu umemshinda shetani.
Asante Bwana.
Na kweli katika ulimwengu huu tumeona dhiki.
Asante Bwana.
Saa hii Bwana, tumeona dhiki katika bara la Afrika.
Asante Bwana.
Kuna dhiki huko Kongo sasa hivi. Kuna dhiki katika nchi nyingi sana. Kuna watu ambao ni waovu, lakini Bwana, hata ikiwa ni mtumwa wa aina yoyote, kimwili au kiroho, na pengine mtu anasema ya kwamba nimebwaga moyo, sina tumaini, lakini wewe jina lako ni tumaini, jina lako ni amani, ni amani ya Baba, ni amani ya Yesu Kristo, ni amani ya kweli kweli. Kwa hiyo Bwana, tutapata moyo. Umesema ya kwamba moyo, kwa hiyo tutapokea moyo leo, kwa sababu wewe umeshinda ulimwengu. Tutaomba ya kwamba useme na kila mtu katika ibada hii. Ningependa kuuliza ikiwa utasimama, sisi zote tusimame, sisi zote, na nitafanya kitu. Nimeomba ya kwamba Mungu aniongoze katika mwisho wa ibada. Nataka unifuate katika maombi, ikiwa utaamini Yesu Kristo. Anaposema amini, amini. Ikiwa wewe utasema nitaamini leo, sema Kiswahili kunifuata. Tuseme hivi: Yesu Kristo, nimefanya dhambi, lakini ninakuja kwako, unisamehe, unitakase. Tunataka kuwekwa huru kweli kweli. Kwa hiyo tunakuamini saa hii. Amen. Amen. Mchungaji, utuongoze katika maombi sasa hata kumaliza leo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza jina lako, tunalinua jina lako, tunasema asante. Asante kwa mahubiri yote ambayo yamepita Bwana, ambayo tumesikia kwa ajili ya kuwa huru kweli kweli. Ni neno lako ambalo limesema Baba, wewe ndo unayo uwezo wa kumtia mwanadamu huru na akawe huru kweli kweli. Baba, kwa muda kama vile huu na kwa saa kama vile hizi na kwa dakika kama vile hii, Baba, tunaomba tena Baba, utufanye kuwa huru, utufanye kuwa huru Baba. Baba, utusamee makosa yetu, ututakase makosa yetu. Mambo mengi tunayafanya bila kujua Baba, tunapenda kufanya mazuri lakini mabaya yanatutangulia kila wakati. Baba, samehe kila umoja mwenye kwa hapa. Baba, samehe, takasa kila umoja Baba, na umkubali tena na umwandike upya tena kwenye kitabu cha uzima.
Baba, andika tena majina yetu kwenye kitabu cha uzima mfalme. Baba, ufanye mwisho wetu uwe mzuri kuliko mwanzo. Baba, fanya mwisho uwe mzuri kuliko mwanzo. Baba, utupe tena nguvu Baba, tushinde yule mwovu shetani, tushinde tamaa ya dunia. Mambo ya dunia yanatusonga Baba, yanatusonga, mambo mengi yanatusonga Baba, yanatusonga, lakini tunaomba Bwana utupe tena nguvu Bwana, utupe nguvu na utujaze nguvu Baba, ili tuwe huru kweli kweli kama gisi ulivyosema katika maandiko Bwana. Tunaomba tena tuwe huru Baba, tunaomba watoto wote wa kanisa wawe huru katika jina la Yesu Kristo tukiomba haya, amena.
Mimi kumaliza. Unaweza kukaa. Na ikiwa wewe umeomba leo, labda utasema ni mara ya kwanza, lakini utaamini ya kwamba Yesu Kristo amekugusa, unataka kumfuata. Tumekuwa na vitabu inasema ya kwamba jinsi ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Nimeweka hata vingine. Tumekuwa na vitabu katika Kiingereza na katika Kiswahili. Utahitaji kuchukua moja. Ikiwa umekuwa na $1 inasaidia tunaponunua, lakini ikiwa huna pesa chukua moja, soma tu, ili unaweza kusema kila siku nitamfuata Bwana Yesu Kristo kweli kweli. Amen. Nitaweka hapo.
Haleluya. Amena. Ningependa kuuliza mwa haya mahubiri ambayo yamepitika, nani mwenye ameandika hii verse, hizi verse mbili wamesoma? Nani mwenye ameandika? Mwaimbaji, nani mwenye ameandika? Munikumbushe tena, walisoma verse gani? Yohana 8:30 na wakasoma ingine. Amen. Amen. Mungu wetu ni wapi? Amen. Yeah. Ni vizuri sana tuwe na zoezi ya kuandika maandiko na kufika nyumbani tunavirudilia tena tunavisoma. Vitatusaidia sana mwa hii safari ambayo tuko hamo. Mnajua nchi ambayo tuko hamo ni nchi ambayo batu bako bize sana na mambo ya dunia. Lakini ukikuwa rafiki sana wa maandiko itakusaidia sana kufanya choice ya mzuri. Ya, ukikuwa mtu wa kusoma maandiko itakufanya sana kujua choice, Kiswahili wanasemaje? Choice ya mzuri. Lakini kama hauna maandiko ndani ya kichwa chako, utakuwa mtu mwenye unapenda mabize sana. Ya. Bwana atusaidie na Bwana aturumie. Amen. Baba, tunashukuru kwa neno. Tunashukuru. Mungu akubariki sana. Mungu akushukuru. Tunashukuru. Tunafika muda wetu wa sadaka. Tunafika muda wa sadaka. Kisha sadaka tutaenda kwa matangazo. Niliwaambia kwamba tuko tunafanya vitu, tuko tunatoka mapema juu watu waende kwa makazi na wengine waende kufanya mabize ambayo wenyewe wangekuwa ndani. Tunasi sadaka, dada wa sadaka atapita pita, na ukikuwa na cha kumi yako unatia mule ndani, ukiwa na cha kumi, na ukikuwa na shukrani yako tia mule. Na nita nani, nafikiria hii wiki yenye nakuja, wiki yenye kuna kuja, niko na kompyuta. Hii vitu ni vyetu wametupatia vya kuproject. Nitakuwa nita project kwa ule mtu mwenye kama hauna pesa za kutoa sadaka za cash, unaweza kutoa munani mu, unaweza toa munani mu website ya Assemblies of God.
Nitatoa pale kuko Assemblée de Dieu, nitatoa pale ile link. Unaweza katoe kama unatoa sadaka yako, unaweza kaitoe mule, wala unaweza katoe cha kumi yako wala shukrani yako. Banaita iko footprint ya footprint ya nitai project pale hii wiki iko na nita project Assemblies of God link for the you can give your tithe on a link, you can give your offering on a link, you can give your thanksgiving, you can give on a link. Unapo give, unapopatia ile nani, unaandika jina yako, unaandika nimero yako na address yako. Ni vizuri sana ili wakufuatilie, wafuatilie gisi unavyotoa. Amen. Sadaka iko napita, sadaka inapita. Wale wenye wako na sadaka wanaweza wakatoe, na tutaendelea na matangazo. Amena. Amen. Tunafika muda wa matangazo yetu. Kwa wale wenye walikuja nyuma, karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Tangazo ya kwanza ni kuwakumbusha kwamba Yesu ni Bwana. Tangazo ya pili ni kuwakumbusha ya kwamba kanisa inakuwa na vyombo, kila vyombo vinakuwa mahali hapa. Na hivi vyombo vyenye viko mliona hapa ni watoto wa kanisa ndo wamenunua. Watoto wa kanisa ndo wamenunua hivi vyombo hapa. Ya, watoto wa kanisa wamenunua hivi vyombo. Nilishituka tu kunyumba kwangu nakuta mtu analeta drum, analeta piano, analeta drum, analeta. Nikasema Mungu mwenyewe anafanya kazi ndani ya kanisa awabariki sana. Yeah, Mungu awabariki sana. Na tunashukuru kwa wote ule mwenye ametoa hii vitu, mwenye amenyorosha mkono yake, Mungu amubariki. Tangazo ya pili ni kupenda kuwakumbusha ya kwamba mwezi kesho yenye iko nakuya, mwezi kesho yenye iko nakuya iko Easter. Easter. Nani mwenye mnikumbushe Easter inamaanisha nini? Pasaka. Pasaka inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kwa Yesu. Amen. Waimbaji, Pasaka inamaanisha nini? Kwa nini Yesu alikufa? Amena. Amena. Ya. Wiki kesho ni Pasaka ya Bwana. Itakuwa ni tariki 20, itakuwa tariki 20. Is a 20th, yeah. Itakuwa tariki 20. Itakuwa yeah. Na tumesema ya kwamba kwa sababu huwa tuna mazoezi ya kufanya kila sikukuu, huwa tunapendaka tuoneshe upendo katikati yetu. Kila sikukuu yote, sikukuu ya Pasaka na sikukuu ya Noeli, huwa tunaonesha upendo. Tunaonesha upendo ya kwamba tuko pamoja. Na ndio maana tumepanga ya kwamba hii Pasaka itakuwa tariki 20. Tutaingilia kwa ile kanisa yetu kubwa, tutaingilia kanisa yetu kubwa kwa hii Pasaka pale kwenye tunafanyiaka celebration zetu, na tuko tunapangilia tu, wakati tunapoingilia pale tukule hata kakitu.
Tukule hata kakitu ya ile siku, tufanye kitu, tukutanane, tukule kama gisi tunakula. Hatutapiga, lakini itakuwa ni machakula ya mzuri mzuri tu, ya mzuri mzuri tu. Ya ndio maana mwalike watu, mwambie watu ya kwamba watu wakuye kupasaka. Yesu alikufa kwa ajili yao. Waambie Yesu alikufa kwa ajili yao na alifufuka kwa ajili yao. Bambie bakuye. Na ile siku ya Pasaka tuko tutaalika mgeni. Tutaalika mgeni mwenye atakuwa pale. Kutakuwa mgeni mwenye atakuwa ile siku ya Pasaka. Atatoka mbali sana. Ule mgeni anakuja ni kwa ajili yetu. Kanisa itateke juu yake. Amen. Ya, kanisa itateke juu yake. Ndio maana muambie wazazi wote ya kwamba wakuye ile siku ya Pasaka wasikose. Na tangazo ingine ya kwamba mariage yetu inaendelea. Mariage yetu inaendelea tariki 7, niko nakukumbusha kila siku tariki 7 mwezi wa 6 ni mariage yetu mwa hii kanisa. Tunahitaji support yako. Tunahitaji support yako. Ule mwenye hajatuona atuone. Hii mwisho wa mwezi, hii mwezi wa 4 ndio mwisho kuleta msaada wako juu ya support ya mariage yetu. Na tangazo ingine kwa wale wote wenye wako wanapangilia juu ya kufanya, juu ya kununua maniforme, nunueni maniforme juu tusapoti hii mariage. Mununue maniforme na tutafanya nguvu yetu yote, kila mtu ashoneshewe ile nani? Ashoneshe, kila mtu ashoneshewe. Ya, ule mwenye umejikuta ya kwamba una haja ya kununua, una haja ya kununua uniform lakini hauna uwezo, njoo umuone pastor. Ule wote mwenye anasema mimi sina pesa za kununua wala niko na pesa lakini sipendi kutoa kwa pesa zangu, pastor unisaidie, njoo unione. Ya, njoo unione. Na amen. Mnafurahi? Ya, njoo unione mimi niko pale juu ya kusema ni support marriage mia kwa mia ifanyike vizuri. Ya. Tangazo ingine ya kwamba tunaendelea na mafundisho tunaendelea na mafundisho yetu ya ubatizo, mafundisho ya ubatizo, karibu sana kwa mafundisho ya ubatizo, na tunauzisha Biblia zetu dolari 15, dola 15. Biblia ni dola 15. Tunauzisha Biblia zetu. Amena. Nafikiria tunafika mwisho wa matangazo yetu. Tena nawakumbusha ya kwamba ule wote mwenye anaona ya kwamba sina pesa za uniform, njoo umuone pastor. Na tutafanya nguvu mwa hii wiki mbili zenye zinakuya, hii wiki mbili zenye zinakuya. Tutaongea na Esau. Kama Esau anatuambia iko bize, tutafanya nguvu yetu yote. Tutafute mtu mwenye Kansas City. Tutume maniforme bazishone hata ndio zifanyike. Napenda mwisho wa ine, mwisho wa mwezi wa ine, kila mtu anakuwa tayari kwa ile mariage. Mwisho wa mwezi wa ine kila mtu ashajiandaa, nishakuwa na uniform yangu, nishatoa hivi, nishakuwa kila kitu, nishakuwa na nguo yangu kuvaa, kila kitu kishakuwa tayari. Tusubirie tu tariki. Ndo mafikiria yangu hii. Na tutasimama ili tufunge ibada kwa maombi. Nitakusubiria wewe usimame ili tufunge ibada kwa maombi. Nitaombea sadaka na mtumishi wa Bwana Jerry atafunga ibada kwa maombi. Mtumishi atafunga ibada kwa maombi, lakini mimi nitaombea sadaka. Baba, naenda kuombea sadaka ya leo. Ubariki sadaka ya leo Bwana.
Bariki mikono ambayo ilitoa, bariki mifuko ambayo Baba ilitoa ile sadaka. Bariki zile kazi ambayo Bwana ziko zinafanya sadaka ipatikane. Bariki zile gari ambao ziko zinatoka Baba manyumbani kwao, wanasafiri kwenda kutafuta pesa, kwenda makazini Bwana. Baba, zile gari uzichunge Baba, tunasimama kinyume yote ya maajali ndani ya barabara kwa ajili ya zile gari. Baba, Biblia imesema ya kwamba kwenye sadaka zetu zitakuwa ndo kwenye roho zetu zitapumzika. Kwenye hakuna kutu wala hakuna nondo haitafika kaile fasi. Baba, tunaomba ile sadaka Baba, hacha zichungwe Baba, zisifike kutu wala zisifike nondo. Ile mifuko ambayo ilitoa Baba, ongeza tena, ongeza ile mifuko. Bariki zile familia, bariki zile nyumba, bariki Bwana, linda zile nyumba kupitia sadaka hiyo wametoa Baba, bariki zile nyumba. Na Baba, tunaenda kuombea zile cha kumi Baba, umesema ya kwamba munijaribu kwa hii njia muone kama sitafungua milango ya mbinguni ya mibaraka Baba, kwa yote yule ambaye ametoa cha kumi Baba mchana wa leo. Bariki Baba ile nyumba, bariki Bwana, bariki ile kazi, bariki, fungua milango Baba, fungua milango ya mbinguni Baba, protege ile nyumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaamini ya kwamba Bwana wewe utakuwa pamoja nasi na utatenda zaidi ya maombi yetu ambayo tunaomba jioni ya leo. Hacha sifa na heshima zikurudilie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tukiomba haya. Amen.
Amen. Tuombe tena. Bwana, tumekuwa na nafasi, nitatumia tu sauti kubwa sana. Bwana, tumekuwa na nafasi leo kufika hapa kanisani. Tumefika na tumekuona kweli wewe umekuwa pamoja nasi katika kuimba na kusikiliza neno la Mungu, na sasa tutakwenda kwetu, kwa sababu tunataka kweli kujua jinsi ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Tunaishi kwako Bwana kila siku, tutakaa pamoja na wewe. Kwa hiyo mbariki kila mtu kibinafsi, rohoni na kimwili. Tukaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amani na ushirika viambatane nasi kwa jina la Yesu. Amen.